Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa iliyopita kwenye session hii tulianza risalatun fi sujudi sahwi, kitabu hiki cha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, na tuliangalia maana ya sujudu sahwi na pia tukaanza na sujudu sahwi ya aziada, miongoni mwa sababu tatu ambazo ni aziada wanaksu washaku. Katika ziada tuliangalia mpaka ziada fi, yani katika salamu qabla tamami sala au assalamu qabla tamami sala, na tukamaliza na hukumu zake. Kwa ufupi, Sheikh ametuonesha kwamba katika ziada anna sujuda sahwi yakunu ba'da salam wala yakunu qabla salam. Amma al-yawm fi hadha السبب الثاني wa huwa an-naqsu. Hapa kwenye naqsu tutajifunza mambo mawili: naqsul arkan, kupunguza nguzo kwa kusahau, na naqsu alwajibat, kusahau ukapunguza jambo la wajibu. Vipi hukumu zake? Naqsu al-arkan, idha naqasa almusalli ruknan min salatihi, atakapopunguza mwenye kuswali ruknan, nguzo yoyote ile, min salatihi, katika swala yake. Fa in kana takbirat al-ihrami, Sheikh Hamisi, kama itakuwa nguzo hiyo ni takbirat al-ihram, ile takbiri ya kwanza ndio alioipunguza kaisahau ile, fala salata lahu, huyu hana swala. Amesahau akapunguza akaacha kwa kusahau. Kitu gani? Takbirat al-ihram, ile takbiri ya kwanza ya kuhirimia. Shekhe hapa anasema fala salata lahu, huyu hana swala. Sawaun tarakaha amdan, hiyo ni sawa tu kama ataiacha kwa makusudi, am sahwan, au ataiacha kwa kusahau. Lianna salatahu, kwa sababu hii swala yake hasa lam tanaqid, haijaanza, haijakuwa connected, haijaanza, sababu takbirat al-ihram taftahu as-sala au tabda as-sala, inaianza ile swala. Sasa haijaanza swala, itabatilika vipi? Haiwezi kubatilika swala ambayo haipo, haijaanza. Mfahamiana? Idha arada an yadkhula as-salata fa innahu yadkhulu bitakbirati al-ihram. Mtu anapotaka kuingia swala basi huingia kwa takbiri ya kuhirimia. Tarakaha fala salata lahu. Wa in kana ghayra takbirati al-ihram, kama nguzo aliyoiacha siyo takbiri ya kuhirimia, fa in tarakahu mutaammidan, kama hiyo nguzo isiyokuwa hii ya takbiri ya kuhirimia akiiacha maksudi, batalat salatu, swala yake itabatilika, kiacha maksudi. Wa in tarakahu sahwan, na kama ataiacha kikusahau, yani kwa kusahau. Fa in wasala ila mawdhi'ihi, shuruti hizo conditions, masharti tuweke vizuri. Fa in wasala ila mawdhi'ihi, kama atafika ila mawdhi'ihi, kwenye position ya nguzo ile, min rak'ati thania, kwenye rakaa inayofuata. Kaiacha nguzo fulani kwenye rakaa ya kwanza, akaendelea kuswali mpaka anaingia rakaa ya pili, akafika pahala kama pale pale, kaacha rukuu huku, kaswali rakaa ya pili mpaka akafika sehemu ya rukuu tena. Position hii akiingia tena kwenye rakaa mbele yake, madha yaqa, nini kinatokea?
Wajaba alayhi fa in wasala ila mawdhihi, kama atafika kwenye nafasi yake ile nguzo, min rak'ati thaniya, kwenye raka ya pili, alghat rak'atu allati tarakahu, alghat rak'ata allati tarakahu minha, alghat itaiporomoa arrak'ata ile rakaa allati ambayo tarakahu yeye ameiacha ile nguzo, minha, katika raka hiyo. Kwa hivyo ukiwa ulisahau labda rukuu au umesahau kuitidali, ulirukuu ukasahau kunyanyuka sujudu moja kwa moja kurudi juu, ukafika mpaka tena kwenye itidali nyingine, min rakaati thania, ya raka ya pili. Hii raka ya kwanza talgha, itaporomoka. Kwa hivyo raka ya pili itaiondosha raka ya kwanza ile. Waqama maqamaha, waqamat maqamaha, waqamat allati, na itasimama ile raka ambayo taliha, inayofuata, maqamaha, nafasi ile iliyotangulia. Kwa raka ya kwanza itakuwa ni 0 na raka ya pili itakuwa ni 1. Umeelewana vizuri?
Ya pili ndio itakuwa ni kama anaanza.
Raka ya pili itakuwa kama ndo unaanza, ndo raka yako ya kwanza.
Kwa ile ya kwanza
Na ile raka ya kwanza kwa vile kuna nguzo mle nzima haimo, basi hii raka ya kwanza si raka tena, kwa sababu ni itakuwa ni incomplete. Sawa, ina nuksani kiasi kikubwa. Umefahamiana? Wa in lam yasil ila mawdhihi, kama atakumbuka kabla ya kufika kwenye nafasi ya nguzo ile, min rak'ati thania, kwenye rakaa ya mbele au ya pili, nini afanye? Umesahau rukuu au umesahau itidali, unaendelea kuswali ukakumbuka hapa katikati kwamba katika rakaa yangu sijarukuu au nilirukuu siku itidali wima, nilikwenda kusujudu moja kwa moja. Sawa. Wajaba alayhi an yauda, itamwajibikia arudi ila rukni almatruki, arudi kwenye ile nguzo aliyoiacha. Fayati bihi, akaiswali au akailete, wa bima ba'dahu, na yale yanayofuata baada ya nguzo ile ayafanye tena. Akaanzie pale alipoacha nguzo, arudi kwenye ile nguzo akaiswali ile nguzo yake, halafu na yanayofuatia baada ya ile nguzo ayalete tena, hata kama alikuwa kashaleta. Wa fi kilta alhalaini, na katika hali zote mbili hizi, ya kwamba amesahau nguzo hakuikumbuka mpaka ameingia kwenye raka ya pili na amefika tena kwenye nafasi ya nguzo ile ile aliyoiacha huko mwanzo, rakaa itakuwa imepotea. Au hii ya pili ameikumbuka kabla ya kufika kwenye nguzo au kwenye nafasi ya nguzo ile kwenye raka inayofuatia, amekumbuka hapa kati ambapo atapaswa arudi kwenye ile nguzo akailete. Ama akishaingia kwenye nafasi ya nguzo ile kwenye raka ya pili hawezi kurudi. Ila hapa akikumbuka katikati kabla ya kuingia kwenye kufika kwenye nafasi ya nguzo hiyo husika kwenye raka ya mbele, wajaba alayhi an yaud, atarudi. Sasa Sheikh Uthaymeen anasema wa fi kilta alhalain, na katika hali zote hizi mbili, yajibu alayhi an yasjuda lisahwi, ni wajibu, ni wajibu, ni wajibu kwake an yasjuda lisahwi, asjudu kwa ajili ya sahwi yake, baada salam, atakaa tahiyatu, atatoa salamu, alafu atakwenda tena sujudu sahwi, atatoa salamu. Sawa, katika hali zote mbili. Nadhani imefahamika. Napenda nirudie. Naqsul arkan, kupunguza nguzo. Idha naqasa almusalli rukna min salatihi, atakapopunguza mwenye kuswali nguzo katika swala yake. Fa in kana takbirata alihrami, kama itakuwa nguzo hiyo ni takbiri ya kuhirimia, fala salata lahu, hana swala. Sawaun tarakaha amdan, ni sawa tu kama ataiacha kusudi, am sahwan, au ataiacha kwa kusahau. Lianna salatahu, Kwa sababu swala yake lam tanaqid, haijaanza. Wa in kana ghayra takbirati al-ihrami, na kama itakuwa sio takbira ya kuhirimia, fa in tarakahu mutaammidan, hiyo nguzo yoyote sasa iwayo akiacha maksudi, batalat salatu, swala yake itakuwa ni batil. Si hivyo tu, itakuwa ni kesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kamfurugia. Kwa hivyo kubatilika swala sione jambo dogo, hiyo ni kesi siku ya hukumu, kwa sababu amefanya interruption maksudi. Wa in tarakahu sahwan, ama kama atasahau kwa kusahau, ataiacha sahwan kwa kusahau. Moja. Wa in wasala ila mawdhihi min arrak'ati thaniya, kama ataendelea kuswali mpaka akafika pahala kama pale tena, min arrak'ati thaniya, kwenye rakaa ya mbele, alghat rak'ata allati tarakahu minha, alghat itaiporomoa raka ya pili, itaiporomoa rakaa ya nyuma yake hapa, allati tarakahu minha, raka ambayo yeye tarakahu ameacha hiyo nguzo, minha, kwenye rakaa hii inayoporomoka. Waqamat allati, na itasimama allati, ile raka ambayo taliha, inaifuatia hii iliyoporomoka, hii inayofuatia kumfuatia anayeporomoka, itasimama makamaha, nafasi ya ile inayoporomoka kiidadi. Kama iliyoharibika ni rakaa ya pili, basi ya tatu itakuwa ya pili. Kama iliyoharibika ni rakaa ya nne, basi ile ya nne itasimama nafasi ya rakaa ya tatu, na utasali tena nyingine kwa ajili ya hiyo ya nne yako. Wa in lam yasil ila mawdhihi, na kama atakumbuka kabla hajafika kwenye nafasi ya nguzo aliyoiacha ya rakaa ya mbele, min rak'ati thani, kwa rakaa ya pili, wajaba alayhi an yaud, itamwajibikia arudi kwenye nguzo aliyoiacha, ila rukni almatruk, arudi kwenye nguzo aliyoiacha, fayati bihi, akailete, yani akaiswali, wa bima ba'dahu, asilete tu akarudi tena kule, hapana, ailete ile nguzo na aendelee kufanya yanayofuatia mbele yake kwa utaratibu mpaka mwisho wa swala yake. Wa fi kilta alhalaini, katika hali zote hizi mbili, ya kukumbuka baada ya kufika kwenye nafasi ya nguzo yako kwenye rakaa pili au kabla ya kufika, fa fi kilta alhalaini, kwenye hali hizi zote mbili, wajaba alayhi an yasjuda lisahwi, inamwajibikia asjudu kwa ajili ya sahau, baada salam, afanye baada ya salam. Hiyo pana rakam wahid chini anasema hadha alqaul huwa sahih, kauli hii ya kwamba arudi hii ndiyo kauli sahihi. Anasema Al-Uthaymeen, lianna ma ba'da rukni almatruki, kwa sababu yale uliyoyafanya baada ya rakaa uliyoiacha, sawa, yaqau fi ghairi mahalihi, yamekuja sio kwa zamu yake, sio pahala pake. Pahala pake hayo ni huyu uliomwacha aje kwanza, halafu ndio yaje hayo. Kama ulisahau kurukuu ukaenda zako kusujudu moja kwa moja, hizi sijida uliokwenda kuzisujudu huku chini, hizi zimekuja kabla ya muda wake, sio nafasi yake. Nafasi ilikuwa ya rukuu, huja rukuu. Kwa hivyo yatakayokuja baada ya rukuu hayawezi kuwa sehemu ya swala sahihi. Kwa hivyo anasema lianna ma ba'da rukni almatruki, kwa sababu ulioyafanya baada ya rakaa, baada ya nguzo ulioiacha, yaqa'u fi ghairi mahalihi, haya yametokea au yameswaliwa pasipo pahala pake, li wafati at-tartib, kwa kukosekana utaratibu. Utaratibu umemisi hapa, baina al-arkani, utaratibu uliopo baina nguzo. Wa idha kana fi ghairi mahalihi, na itakapokuwa umeyaswali sio pahala pake, fala yajuzu al-istimraru fihi, haifai uendelee tu kuyaswali bila utaratibu, bila utaratibu. Fala yajuzu al-istimraru, madha yajib arrujuu, inafaa mtu arudi kwenye nguzo aliyoiacha akaileta. Bal yarji'u ila rukni alladhi taraka, bali anachotakiwa kufanya arudi kwenye nguzo aliyoiacha akailete, halafu na yanayofuatia mbele yake ayaswali tena. Nadhani imefahamika.
Mithalu dhalik, mfano wa hilo. Shakhsun nasiya as-sajdata athaniya, mtu kwa mfano ameacha, ameisahau sijida ya pili, ameisahau sijida ya pili min arrak'ati al-ula, kwenye rakaa ya kwanza. Fadhakara dhalik, akaligundua au akalikumbuka hilo, wa huwa jalisun, akiwa amekaa kitako, baina sajdataini, amekaa kitako baina ya sajida mbili, yani amesujudu sijida moja, amekaa kitako, anataka kurukuu, anataka kusujudu tena sijida ya pili. Pale baina ya sijida hizi mbili pale akakumbuka kwamba rakaa ya kwanza nilisujudu sijida hii moja, fi rakaati thania, amekumbuka hapa, amekumbuka hilo akiwa yuko baina ya sijida mbili zile, amekaa kitako kwenye rakaa ya ngapi? Ya pili. Na yeye alisahau kusujudu sijida ya pili kwenye rakaa ngapi? Ya kwanza. Kwa hivyo huyu tayari yupo kwenye eneo gani? Kwamba alisahau nguzo ya kusujudu katika rakaa ya kwanza, hakuitimiza. Amekuja kukumbuka yuko tena wapi? Kwenye kusujudu tena, sio? Atakuwa amefika nafasi ya maswala sida. Nafasi ya sida kwa rakaa ya kwanza ndio alipofanya kosa la kuacha nguzo, kutoitimiza, wameiacha ile. Amekuja kukumbuka kwa rakaa ya pili, tayari ameingia tena kwenye sujudu. Hapa rakaa ya kwanza sasa itakuwa imeondoka. Anasema shekhe, fatulgha arrak'atu alula, itaporomoka raka ya kwanza, watakumu, na itachukua nafasi athaniyatu, raka ya pili, maqamaha, pahala pa raka ya kwanza. Nafasi ya raka ya kwanza hapo itachukuliwa na raka ya pili. Kwa hivyo raka ya kwanza itakuwa haipo tena, raka ya pili ndio ya kwanza. Itakachofuatia ainuke tena kusimama kuswali raka ya pili. Thumma fayutabar, itazingatiwa. Fayatabiruha, ataizingatia hii raka ya pili. Fayatabiruha arrakaata alula, hii raka ya pili ataizingatia kuwa ndiyo raka ya kwanza. Wayukmilu alaiha, na atakamilishia swala yake alaiha, kwa kuondokea pale kwenye raka ya pili kama ya kwanza. Ataendelea kuswali mpaka atatimiza. Sawa. Wayukmilu alaiha salatahu, atatimizia swala yake kuanzia pale. Wayusallim, na atakaa tahiyatu mwisho. Wayusallim, na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu kwa ajili ya sahau yake. Thumma yasjudu lisahwi wasallim. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine. Huu umeeleweka? Narudia. Mithalu dhalika, mfano wa hilo. Shakhsun nasiya as-sajdata athaniya, mtu kaisahau sijda ya pili, min arrak'ati al-ula, kwenye raka ya kwanza. Fadhakara dhalik, akakumbuka hili la kusahau sijda ya pili kwenye raka ya kwanza, kalikumbuka wa huwa jalisun, na akalikumbuka akiwa amekaa kitako, baina sajadataini, kwenye sijida mbili, fi rak'ati thaniya, kwa raka ya pili. Fatulgha rak'atu al-ula, hapo itaporomoka raka ya kwanza yote. Watakumu, na itasimama au itachukua nafasi athaniyatu, raka ya pili, maqamaha, itachukua nafasi ya raka ya kwanza. Fayatabiruha, ataizingatia hiyo raka ya pili, arrak'ata alula, huwa ndio raka ya kwanza. Wayukmilu alaiha salatahu, na ataendelea kukamilisha swala yake kuondokea hapo. Wayusallim, mwisho atakaa tahiyatu, atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wasallim, halafu baada ya salamu huko mwisho wa swala yake atasujudu sijida mbili, atatoa salamu tena.
Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, shakhsun, mtu, nasiya sajdata thania, ameisahau sijida ya pili, waljulusu qablaha, na amekisahau kikao kilicho kabla yake. Nasiya as-sajdata thania, amesahau sijida ya pili, waljulusu qablaha, na kile kitako kilicho kabla ya sijida ya pili. Ina maana amesujudu, baada ya kusujudu akainuka zake kwenda zake juu, amesujudu mara moja tu, ameiacha sijida ya pili na kile kitako baina ya sijida mbili pia hajakaa, amerudi zake juu, akiona labda ile sijida yake ya kwanza ndio ya pili, kwa hivyo ameondoka zake pale. Sawa sawa. Min arrak'ati alula, kwa raka ya kwanza. Fadhakara dhalik, akalikumbuka hilo, baada an qama, baada ya kusimama, min arrukuu, baada an qama min arrukui, akaja akalikumbuka baada ya kusimama akitokea kwenye rukuu, amerukuu alafu amesimama wima hivi, anataka kwenda chini kule, akakumbuka fi rak'ati thania, yupo kwa rakaa ya pili, lakini sasa na ile sijda ya kwanza na sijda ya pili na kitako kabla yake ni za raka ya kwanza. Anakumbuka haya kwenye raka ya pili, amerukuu, ameitidali wima hivi, anataka kwenda kwenye kusujudu, kabla hajaenda kusujudu akakumbuka hapa. Umeona position? Kabakia kidogo tu, akienda chini atakuwa raka ya kwanza ime collapse. Amekumbuka hapa kwenye itidali, anataka kwenda kwenye sujudu, hajaenda bado, yuko wima, anakumbuka kwamba kwenye rakaa iliyopita nilisujudu sijda moja na hapa nipo kwenye rakaa pili nisha itidali. Fa innahu yaud, umeona huyo hapo, hata sujudu kwenye sijda kwenye rakaa hii ya pili. Fa innahu yaud, yeye atarudi, wayajlis, akirudi hendi kusujudu, hapana, wayajlis, kwa sababu kule alisujudu sijida moja, kitako bado. Kwa hivyo atakaa kitako, atatoka kwenye rakaa ya pili direct atarudi chini, wayajlis, atakaa kitako, atakwenda kukikaa kile kitako baina sajidataini, kilichopo baina ya sajida mbili. Atakisha kukikaa vizuri, atafanya tumaanina tufihi, atajituliza ndani yake. Thumma yasjudu as-sajdata thaniya min rak'ati al-ula, ataisujudu sijida ya pili katika raka ya kwanza. Naeleweka vizuri?
Yaani atarudi akisha itidali na akakumbuka, tena moja kwa moja chini kukaa.
Kukaa kitako.
Akishakaa pale kwa muda kidogo, alafu
Kwa muda kiasi wa kupata atumaanina, alafu atasujudu sijida ya pili, halafu akitoka sijida ya pili hapo atasimama kiamu cha raka ya pili ambacho ulikuwa kashakisimama, lakini wrongly, mistakenly hakikuwa kinafaa.
tumaanina, ya pili, rakaa ya pili Sawa sawa.
Yale aliyofanya yote kwa raka ya pili, yale yote ni ajwar, hayamo, hayahesabiki. Atarudi kwenye sijida akairekebisha na kitako chake, atarudi kwenye kitako na sijida ya pili, alafu atasimama qiyamu lirakaati thania, kwa ajili ya raka yake ya pili. Wa in kana qamahu awalan, hata kama mwanzo alikuwa kashakisimama hicho kisimamo hakikuhesabika, kwa sababu kisimamo cha raka ya pili alikisimama hali ya kwamba sijida za raka ya kwanza hazijakamilika. Kwa visimamo vya raka ya pili na rukuu yake na itidali yake kwenye raka ya pili havihesabiki mpaka akasolve kwanza raka sujudu za sijida ya kwanza za raka ya kwanza. Tunafahamiana?
Na hiyo ni the same rakaa ya tatu na hata ya nne pia ni hivyo hivyo. Ikatokea.
Yani kile alichokiacha kama ni nguzo na hajakifikia position yake kwenye raka za mbele, akakifanya kwa utimilifu na yanayofuata mbele yake. Fadhakara dhalika baada an qama min arrukuu fa inna min fi rak'ati thaniya fa innahu yaud, atarudi, wayajlisu, atakwenda kukaa kitako, wayasjudu, na atasjudu, thumma yukmilu salatahu, halafu ataendelea kukamilisha sala yake, wayusallimu, na atatoa salamu, thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu kwa ajili ya sahau yake, wayusallim, na atatoa salamu. Kwa hivyo bado hapo pia sujudu sahwi kwenye kesi hizo itakuja baada salam, itakuja baada salam. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Tunaendelea naksu alwajibat.
Kabla hujaendelea ustadhi, kuna
Naam.
Situation inatokea mtu wakati watu wenzako wanaswali jama,
Sauti kidogo nisema.
Watu wakiwa wanaswali jama, Mtu akiwa anatokea nyuma, sisi anawahi, anawahi akarukuu.
Ndio. Ndio.
Akifika pale yeye atatoka moja kwa moja Allahu Akbar kwenye kurukuu. Hasa hapa vipi ile takbira ya kwanza ile ambayo umesema ukiikosa ile hauna swala kabisa, au hata mtu anakuta wenzake wanasujudu, yeye aleti takbira kwanza atulie kidogo, anaenda moja kwa moja, na watu wengi ndio wanafanya hivyo. Hapa inakuwaje kwa swala zao?
Ikiwa mtu amemkuta imamu amerukuu, bila shaka inafahamika kisheria kwamba imamu Suratul Fatiha ameshaisoma, hupo wewe bado hujafika, ameinama, yani amerukuu. Ukimkuta amerukuu, ukirukuu naye na ukaleta ukapata tumaanina, ukatulia naye pale, na wewe rukuu utakuwa umeipata rukuu ile, kile kuinama kile utakuwa umekipata na imamu wako pamoja, na hii rakaa nzima na wewe umo, utakuwa umepata rakaa nzima. Kwa hivyo kwa kulijua watu hilo, huwa wanafukuzia wasimkose pale ili waipate rakaa. Lakini kabla ya kurukuu wanawajibika kuingia kwenye swala, na kuingia kwenye swala ni kwa takbiratul ihram, na takbiratul ihram inaletwa yukabbiru wa huwa qa'iman, analeta takbira ya kuhirimia akiwa amesimama mustaqbila alqiblata, hali ya kwamba ameelekea qibla ma'al wudhu, akiwa na wudhu wake au tahara. Kwa hivyo mambo pale ni matatu. Takbiratul ihram ni jambo la tatu. La kwanza awe na nia ya kuswali. Pili awe amesimama wima ameelekea kibla. Tatu, hizi ni nguzo mbili, nia, qiyam na hii tahara. Ikiwa yeye ataileta vinginevyo vyovyote, akiwa ameinama kidogo akaileta takbiratul, wengine anaileta lakini ameinama kidogo, yuko safarini kumfukuza imamu, ailete takbiratul ihram wa huwa qa'iman, akiwa amesimama straight, atamke hapo takbiratul ihram, halafu ndo alete takbir au Allahu akbar kumfuata imamu na amkute. Kwa hivyo kumfuata kwake imamu ni jambo zuri, lakini asiache haya, kwa sababu takbiratul ihram akiileta, asipoileta swala yake haijaanza. Kwa hivyo hata rukuu anaifukuzia hata kwa ameipata. Na akiileta takbiratul ihram hayuko qaiman, hajasimama, pengine ameinama kidogo kuondoa haraka zake za kumfukuzia imam, ba Allahu akbar Allahu akbar, haitakuwa swala yake imeanza, sababu haijaletwa takbiratul ihram kwa utaratibu wake. Tutaona mwisho Sheikh ameelezea kesi hiyo. Al-Uthaymeen amesema ma ikhtisari. Raslan anasema pamoja na kwamba kitabu hiki ni kifupi, jamia, ujumbe huu umekusanya lilahkam wal ahwali, hukumu zote za sujudu sahwi zipo kwenye kitabu hiki na hali zote takriban, alhamdulillah, ameziweka Sheikh kwenye kitabu. Kwa hivyo inshallah mbele tutakuja kuona, tudumu tu kufuatilia na kufuatilia kwa kufikiri yanayojadiliwa. Naam, endelea. Babu naqsu alwajibat, mlango kuhusiana na naqsu, yani kusahau ukapunguza, alwajibati, ukasahau au ukapunguza wajibu. Sawa. Namba mbili, kabla ya kuenda kwenye maelezo, anasema au twende kwanza, hii footnote tutarudi, kuna namba 1, namba 2. Au tusiingie kwanza, naomba tuseme hiyo tusianze naqsul wajibat, tumalizie hii naqsul arkan. Kwa hiyo rakamu awal namba moja hiyo inahusiana na naqsul arkan, sawa? Hiyo anasema kwenye kesi hii ya mwisho Shekhe ameelezea mfano huu wa mtu ambaye amekumbuka kabla ya kufika kwenye nafasi ya nguzo yake aliyoiacha kwenye raka nyingine. Anasema wa in alima birrukni almatruki, na akijua au akiikumbuka nguzo aliyoiacha baada an sallama, vipi?
Amekuja kugundua kwamba mimi niliacha nguzo fulani, baada an sallama, kashatoa salamu kabisa, mwisho wa swala, nje ya swala ndo nakumbuka. Fahadha kaannahu taraka rak'atan kamilatan. Al-Uthaymeen anasema hii ni kama aloacha rak'atan kamilatan, nguzo nzima. Hadha qaulun, anasema hii ni kauli, kauli, kauli haina mashiko yoyote. Sasa iko hiyo idea kwamba ukiacha wajibu katika nguzo, ukiacha nguzo, ukatoa salamu, ukishatoa salamu nguzo raka ya nne, umeacha nguzo kwenye raka ya nne, umekaa tahiyatu, ukatoa salamu. Sasa sema hadha kaannahu taraka rak'atan kamilatan, madhara umetoa salamu ni kama kwamba umeacha nguzo, umeacha raka nzima, utarudia raka nzima. Anasema hadha qaul, hii ni kauli tu, sio kweli. Wasawabu, na lililo sahihi au linalosibu sheria, annahu la yalzamuhu an yatiya birak'atin kamilatin, kwamba yeye huyu halazimikiwi an yatiya birak'atin kamilatan, ailete au airejee rakaa yote, hapana. Bal, lakini yati bima ba'da almatruki, ataileta ile nguzo, ataleta ile nguzo yenyewe ndo atairejea. Na ataleta ma ba'da almatruki, baada yale yanayofuatia baada ya nguzo aliyoiacha, wujuban, hiyo ni lazima kwake, ni wajib, litartibi, kwa ajili ya kupata utaratibu wa swala na sio kurudia kila kitu kwenye rakaa ile. Umeeleweka vizuri? Wa ma waqa'a qabla almatruki, ama yale maeneo aliyoyaswali kabla ya nguzo aliyoiacha, waqa'a fi mahalihi sahihan, hayo aliyaswali kwenye nafasi zake zilizo sahihi, hata yarudiaje? Mimi nimesahau kuitidali, nikasujudu moja kwa moja hivi, nikasoma tena suratul Fatiha. Wakati suratul Fatiha nilisoma kwa wakati wake pahala pake, nitatakiwa nilete itidali labda basi nimerukuu sija itidali, nitaleta itidali tu, lakini sitorejea tena kila kitu.
Baada ya kuwa nimemaliza kuswali.
Baada ya kushamaliza kuswali
Kwa hiyo nitaenda pale moja kwa moja kufanyaje?
Utarudi kwenye nguzo uliyoiacha ndani ya swala yako, utaileta na yaliyo baada yake na tahiyatu ya mwisho na salamu, halafu utaleta sujudu sahwi baada salamu. Yani rakaa ya mwisho, mfano rakaa ya mwisho, Rakaa ya nne, umesoma suratul Fatiha ukasujudu, lakini una mawazo, umejisahau kama pale umesujudu au vyote upo umerukuu na umeinama hivi, badala ya kwamba usimame wima afu usujudu, wewe ukaondokea kwenye kuinama yako ukaporomoka chini moja kwa moja, kuja simama itidali, ile ni nguzo hiyo, ni rakaa nne.
Yaani labda nime rakaa ya nne ndio.
Ukasujudu sijda zako mbili, ukakaa tahiyatu, ukatoa salamu, kisha ukakumbuka au ukakumbushwa. Hapo si kama kwamba umeacha rakaa yote, wewe umeacha itidali tu. Utarudi kwenye itidali yako utaileta, na halafu utakwenda zako sijda ya kwanza na ya pili na tahiyatu utaileta tena, alafu utatoa salamu, alafu utakwenda sujudu sawi, alafu utatoa salamu.
Kwa hiyo naanzia wapi?
Utaanzia kwenye utaanza kwenye rukuu pale,
Yaani nimetoa salamu nitanyanyuka tu
utakuja zako mpaka kwenye kuinama pale, halafu utakwenda kuja
vile vile, au nitatakiwa kwanza nianze tena Allahu Akbar alafu ndio nirukuu?
Hapana, unainuka tu Kutoka kule uliko huna takbiratul ihram, huna takbira ya kiguro, takbira ya kuhama uleti, kwa sababu una wewe utainuka zako utakuja zako mpaka kwenye rukuu, utainama pale, ile kutofanya tumaanina tufi, kwa sababu usheleta tayari.
Nainuka tena rukuu.
Utafika utainama, afu utasimama juu itidali yako, alafu utasujudi tena sijda zako mbili na tahiyatu ya mwisho na salamu, halafu sujudu sahwi, halafu salamu.
Nasimama
Sawa? Mithalu dhalik, mfano wa hilo. Mithalu dhalik, rajulun, mtu salla, ameswali, walama faragha min as-sala, na alipokwisha kumaliza kuswali, dhakara, akakumbuka, annahu, kwamba yeye, lam yasjud fi rak'ati al-akhira, yeye hakusujudu kwenye rakaa ya mwisho, illa sajdatan, Isipokuwa kasujudu sajdatan wahidatan, kasujudu sijida hii moja. Fa alayhi an yarjia, atapaswa arudi au airejee au arejee, wayajlisa, na akae kitako, baina sajadataini, akae kitako baina sijida mbili, wayasjudu athania, na aisujudu sijida ya pili, thumma yaqra'u at-tashahuda, halafu atasoma tahiyatu yake ya mwisho, thumma yusallim, halafu atatoa salamu, thumma yasjudu lisahawi, halafu atasujudu baada ya sahwi yake, baada ya sijida zake hizo mbili, wa yusallim, na atatoa salamu. Wa hadha huwa as-sawab. Al-Uthaymeen anasema na hii ndo lilo sahihi kisheria katika Uislamu, anna rukna, kwamba nguzo, la yajbiruhu asahwu, nguzo kiacha haiungwi au haiwi replaced na sujudu sahwi peke yake. Nguzo kiacha unairudia, bali wajib ukiporomoka unaweza kuwa replaced na sujudu sahwi tu basi, kama tulivyoona katika pale Mtume, tutaona iko nyingine. Kwa ufupi iko hivi kwamba wajib ukiporomoka unakuwa replaced na sujudu sahwi mwishoni, ila nguzo lazima irejewe nguzo, halafu sujudu sahwi zije baada yake. Nguzo haiwi basi, lazima irudiwe. Sawa? Kwa hivyo hiyo itakuwa imeeleweka. Kwa tunaanza naqsu alwajibat, ukurasa wa 26. Naqsu alwajibat.
Naam. Hapo tumeona umesahau nguzo na ukakumbuka. Je, ikitokea umesahau nguzo, umeiacha, ukaswali, ukatoa salamu na ukaona kabisa mimi nimeswali sahihi, hapo inakuwa yaani hujakumbuka kama kuna nguzo uliiacha na uliiacha.
Na ukasahau moja kwa moja, usikumbuke maisha yako yote. Haya ni katika mambo ambayo yako nje ya uwezo wako kama binadamu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Ukichuma shari, ukichuma kheri, laha chako, wa alaiha maktasabat, na kuchuma shari maksudi utakuwa umepata dhambi. Lakini kule imekuja katika dua, rabbana la tuakhidhna in nasina, Mwenyezi Mungu usituadhibu tukisahau, au akhtana, au mistakenly tumekosea. Kwa haya mambo itaingia katika hapo nasina, sahau. Sawa, ile kwa sababu huwezi kujua kitu ambacho wewe hujakijua, umekisahau completely, huwezi kujua, hutogundua. Unaona, Allah yeye anajua. Naam. Maybe kidogo. Kidogo. Naomba kidogo. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni naqsu al-arkan. Sasa tutaendelea baadaye.